Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillah alladhi faddala awqati Ramadan ala sairi awqatihi min az-zaman wa anzala fihi al-Qur'ana hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashkuruhu wa ahmaduhu ala ni'amihi al-ghazira, minha idraki shahri llahi Ramadan. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kuzitaka sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nianze kwa kuwasalimu salamu ya Kiislamu, salamu ya peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma urahibu bikum ayuha almustami'ina alkiram fi hadhihi alhalaqa alqasira alyasira allati bi'unwan Hayatul Muslim fi Ramadan. Baada ya salamu hiyo, nifuatie kuwakaribisha wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha mafundisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tutakuwa na maudhui inayosema Hayatul Muslim fi Ramadan. Ni yapi maisha ya Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Yani maisha ambayo anatakiwa kuyaishi Muislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tuelewe kwamba Ramadhan ni msimu wa ibada, ni msimu ambao Muislamu hatakiwa kuchuma kheri nyingi mno, na Muislamu hatakiwi kufanya mchezo na neema hii, fursa hii ikaondoka akawa hajanufaika nayo. Kwa hiyo lazima Muislamu ajiangalie aishi vipi ndani ya Ramadhani, kwa sababu Waislamu wanaoishi katika mwezi wa Ramadhani tunaishi katika kimvuli cha aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Al-aya. Sisi kama Waislamu dunia nzima tunaishi katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi waumini, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kupokea maamrisho yake mkayatekeleza na kupokea yale ambayo ameyakataza mkayawacha. Kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu ninyi funga. Funga hii ya Ramadhan ni faradh, ni wajib, lakini isije ikaonekana kwamba mbona ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, mbona ni sisi tu. La, Allah akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo walifaradhishiwa wale waliopita kabla yenu ninyi. Lengo la'allakum tattaqun, ili muweze kupata uchamungu. Kwa hivyo lengo la saum, lengo la kufunga sio kushinda na njaa, lengo la kufunga sio kulala. Lengo ni Muislamu ajipinde kutafuta uchamungu, na uchamungu huu unafikiwa kwa kufanya yale ambayo ameyafundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ambayo amepokea al-Imamu Ahmad والنسائي وصححه الشيخ الألباني رحمه الله في صحيح النسائي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. Hadithi hii ambayo ameipokea alimamu Ahmad na An-Nasai, na hadithi hii akawa ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah katika As-Sahih An-Nasai. Hadithi imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anahadithia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: ataakum Ramadhanu shahrun mubarakun, umekujilieni mwezi wa Ramadhani, umekujilieni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahrun mubarakun, ni mwezi ambao ndani yake una baraka nyingi mno. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huo amekulazimisheni, amekufaradhishieni ninyi Waislamu kufunga katika mwezi huo. Tuftahu fihi abwabu as-samaa, katika mwezi huo panafunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabu al-jahim, lakini inafungwa milango ya moto. Si hilo tu, watughallu fihi maradatu shayatin, na wanapigwa minyororo pingu wale mashaitani ambao daiman wanamuandama mwanadamu kumtoa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika Ramadhani hii, lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahrin, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika Ramadhani kunapatikana usiku ambao ni usiku bora kufanya ibada mtu huyo atakayopata usiku huo, usiku wa cheo Lailatul Qadr, ambao ni usiku khairun min alfi shahr, ni usiku bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yule ambaye atanyimwa kheri za usiku huo, basi huyo ndiyo mtu wa kupigiwa mfano katika watu ambao wamenyimwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Kwa hivyo baada ya sisi kutambua malengo ya kufaradhishwa funga na bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqudumi shahri llahi Ramadhan, kwa kuingia mwezi huu wa Ramadhani, kipi ambacho chatupasa sisi kama Waislamu kukifanya ili maisha yetu ya Ramadhani yaendane na malengo ya saum? I'lam akhi almuslim, tambua ndugu yangu Muislam, anna Ramadhan fursatun dhahabiyya fi umrik, kwamba mwezi wa Ramadhan ndiyo fursa ya dhahabu katika umri wako. Yani Muislamu aliodiriki Ramadhani kwake yeye ni fursa kubwa mno katika maisha yake, kwa sababu haujui wewe, yawezekana Ramadhani sijirudie katika maisha yako. Je, ulifaidika nini na Ramadhani ambayo uliidiriki? Ayuha almuslim, i'lam anna awqat Ramadhan tu'tika fursa litaqarrubika ila Allah azza wa jalla. Mwezi huu wa Ramadhani unakupa fursa wewe Muislamu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sheria ya watu wafunge katika Ramadhani ili awe karibu nao mno. Imekuja katika riwaya kwamba matendo ya mwanadamu yote Allah subhanahu wa ta'ala anayadhibiti, lakini akahusisha saum, akasema wasaumu li wa ana ajzi bih, matendo mwanadamu ni yake, lakini saum hii ni yangu, wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo namlipa mfungaji. Hii hadithi inaleta sura na picha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu mno na mja yule ambaye atakuwa ameamka hali ya kuwa amefunga. Ibn al-Qayyim rahimahullah rahmatan wasi'a fi kitabi At-Tabsira anajaribu kutuonesha thamani ya Muislamu kuidiriki Ramadhani. Anatuambia rahimahullah, tallahi law qila li ahli alquburi tamannaw latamannaw yawman min Ramadhan. Asema kwamba naapa kwa Allah mtukufu, law qila li ahli alquburi tamannaw, lau watu wa makaburini wakaamshwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakaambiwa kwamba hebu tamanini jambo niwafanyie, basi anasema la tamannau yawman min Ramadhan, watu ambao wako makaburini wangetamani warudishwe duniani waje waipate walau siku moja tu katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni siku ambayo imejaa fadhila nyingi, ni siku ambayo imejaa baraka nyingi. Muislamu akafanya kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa malipo makubwa mno. Basi hao wafu wangetamani walau wapate siku moja katika mwezi wa Ramadhani, lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia Ramadhani tunayo. Sasa itakuwa ni ajabu tukiwa hatunufaiki na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ayuha al-akhi al-karim, ewe ndugu yangu Muislamu, tambua kwamba mwezi wa Ramadhani laisa majal lilakli wa kathrati an-nawm wa kathrati al-ishtighal. Tambua kwamba mwezi wa Ramadhani sio sehemu ya mtu kukithirisha kula, sio sehemu ya mtu kukithirisha kulala, sio sehemu ya mtu kuwa bize, bali mwezi wa Ramadhani ni sehemu ya mtu kutafaragh kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi tunafunga, tunajizuia kula, tunajizuia kunywa, tunajizuia mpaka tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Ni mambo ambayo hayafai kwa mtu kuyafanya akiwa amefunga. Kwa hivyo Waislamu tukawa tumetosheka na hayo. Muislamu amefunga, lakini mchana wake wote aumaliza kitandani, usiku wake wote aumaliza kitandani na kuzungumza mambo ambayo pengine hayana faida kwake yeye katika akhira yake. Anapoteza muda, hajagawa muda wake. Sasa hayo ni maisha mabaya mno kwa Muislamu ambaye amediriki mwezi wa Ramadhani. Ayuha almuslimu dhaki, ewe Muislamu unayejitambua, alaika bitaksimi awqatik, unapaswa wewe kuugawa muda wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa lengo la kufunga kwako ni unautafuta uchamungu uliotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua ni lazima ule wakati wako uugawe. Al-lailu wan-nahar, lazima ugawe katika mchana na usiku, kwamba ni mambo gani uyafanye mchana na ni mambo gani kama Muislamu wapaswa kuyafanya usiku, ili yale maisha yako ya Ramadhani yaendane na lengo la Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba katika mwezi wa Ramadhani mchana Muislamu atakiwa kufunga, lakini Muislamu atakiwa kusoma mno Qur'an katika mchana wa Ramadhani. Kisha usiku wa mwezi wa Ramadhani Muislamu atakiwa kusimama kwa ajili ya ibada, si kulala wala si kwa ajili ya kuwa bize. La, hapana. Ndani ya mwaka mzima ulikuwa bize. Sasa imekuja mwezi wa Ramadhani, mwezi mmoja katika mwaka huu. Mwezi lazima Muislamu ujipinde katika ibada ili uweze kufikia lengo la kufaradhishwa funga kwa Waislamu. Fa fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, katika sahihi mbili Al-Bukhari wa Muslim, Pamekuja hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muislamu yule ambaye atakuwa amefunga mwezi wa Ramadhani imanan, kwa imani kwamba hii ni faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni ibada ambayo ameiwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wahtisaban, akawa anataraji malipo kwa ibada anayoifanya. Yani usifunge tu kwamba Waislamu dunia nzima wamefunga basi na mimi najumuika nao sili mchana. Hautaraji malipo, bali hutambui kwamba unalofanya ni ibada. Ukawa umefunga kwa ajili ya fulani amefunga, umefunga kwa ajili tu nawe uonekane kwa watu kwamba uko na Waislamu kutokula mchana. Hapo huwezi kupata malipo ya funga yako, bali lazima ufunge imanan. Ukifunga lazima uamini hicho unachokifanya ni faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada hiyo. Lakini pili, ili saumu yako iwe sahihi, ufunge ukiwa ni muhtasiban lil ajr, ukiwa wataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya masharti mawili yakitimia katika funga yako, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atasamehewa yale yaliyotangulia katika makosa yake. Wa aidhan akaendelea kusema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mchana wewe umefunga imanan billah, umefunga ihtisaban lil ajr min Allah, ukafunga ukawa unataraji malipo, halafu usiku sasa ukawa umesimama kwa ajili ya kusali tarawih, kwa ajili ya sala za usiku, ukasimama kisimamo cha Ramadhan. Mtume asemaje katika kisimamo hicho? Waman qama Ramadhan, na yule ambaye atasimama kisimamo cha Ramadhan imanan, kwa imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini hilo analolifanya ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na akitaraji malipo katika kisimamo hicho, mtu huyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yale ambayo yametangulia katika makosa yake. Waman qama Lailatul Qadr, na atakayesimama kwa ajili ya ibada katika usiku wa cheo Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, akiwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akiwa ataraji malipo kwa kile kisimamo chake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakuwa ameingia katika wale ambao wamesamehewa katika makosa yao yaliyotangulia. Kwa hivyo maisha ya Muislamu katika mwezi wa Ramadhani yatakiwa yafanane na uhalisia wa faradhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaendane na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile la'allakum tattaqun iweze kutimia. Jambo la kwanza atakuwa kulifanya mtu ni kuugawa wakati wake katika usiku na mchana. Mchana atakiwa kufanya nini na usiku atakiwa kufanya nini? Thaniyan, katika maisha ambayo atakiwa kuyaishi Muislam katika mwezi wa Ramadhan, jambo la pili ambalo atakiwa kulizingatia, ala almuslim an yaltazima as-sakina walwaqar. Muislamu maisha yake ya mwezi wa Ramadhani yatakiwa Muislamu huyo ajipambe na ajilazimishe kuwa na utulivu na upole katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa fujo. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kuzungumza maneno mabaya. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kuwaharibia watu funga zao kwa kuwaudhi. Mwezi wa Ramadhani maisha yako yatakiwa kubadilika katika hali ya kutoka mtu wa tafrani tafrani kuja katika hali ya utulivu, as-sakinatu wal waqar. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, radha Allah zimwendea, sema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha kana yawmu sama ahadukum Fala yarfuth yawmaidhin wala yaskhab fa in shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khalufu fami as-sa'im atyab 'inda Allah min rihi al-misk wlis-sa'im farhatani yafrahuhuma idha aftara fariha bifitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Hadithi hii inatufundisha namna gani tutatakiwa kuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mtume asema idha kana yawmun sama ahadukum, pindi pale ambapo atakuwa amefunga mmoja wenu katika siku yake hiyo katika mwezi wa Ramadhani, fala yarfuth, basi asizungumze maneno machafu, kwa sababu maneno machafu yanapelekea katika kuharibu funga ya mtu. Na tuelewe kwamba Muislamu funga yake inaweza kuathirika hata kama atakuwa hajala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Saumu hii inaweza kuathirika. Na kuathirika kwa saumu kunaathirika katika njia mbili. Yaweza ikaathirika funga ya mtu katika upande wa malipo yake, ujira wake ukapungua kwa yale ambayo atakuwa ameyafanya. Mathalan, akawa amemtukana mtu hajala, lakini malipo ya funga yake yameharibika, yamepungua. Akawa amemsengenya mtu, akawa amemuudhi mtu, akawa ni mwenye kumsingizia mtu jambo ambalo silo, hali ya kuwa amefunga. Matendo haya yanapelekea kupunguza au kuathiri saumu ya mtu hata kama atakuwa hajala kuanzia asubuhi mpaka mchana. Hivyo Muislamu atakiwa kuwa mtulivu mno katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Fala yarfuth. Warafath, kama wanavyotafsiri wanawachuoni, maneno ambayo alfahish, maneno maovu, walqabih, na maneno yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa miongoni mwa maneno hayo ma yataallaqu binnisa, mtu kushinda mchana wa mwezi wa Ramadhani azungumzia wanawake, stori zake zote ni za wanawake, hayakuwa amefunga. Muislamu huyu anaiathiri saumu yake bila yeye kujua. Lakini kuna muathirati ambazo zinaathiri saumu moja kwa moja, kama vile kula, kama vile kunywa, kama vile mtu kushiriki jimaa au kushiriki tendo la ndoa hali ya kuwa amefunga na mkewe. Haya yanaharibu saumu katika upande wa saumu yenyewe. Ama katika upande wa malipo ni arrafathu, ni mtu kuja na maneno mabaya katika mwezi wa Ramadhani. Idhan Mtume asema kwamba akifunga mmoja wenu fala yarfuth, ajitahidi mno asizungumze maneno ambayo yatamtoa katika ule utulivu na upole katika saumu yake. Wala yaskhab, lakini pia vile vile asizungumze maneno ambayo tushiu wa tuaddi ila shijar wa nizaa, maneno ambayo yanapelekea katika kugombanisha watu, mijadala isiyokuwa na msingi. Ala sabili almithal, mtu kutwa nzima azungumzia masala ya mipira, amefunga, hajasoma Qur'ani mtu huyu, hajakaa kwa ajili ya kuleta istighfar, hajahudhuria durusi mbalimbali ziweze kumkuzia imani yake. Yeye kutwa nzima ameshinda kwa ajili ya kushughulika na stori za mipira na kuangalia mambo ambayo yanaharibu ujira wa saumu yake. Kwa Mtume atuhusie kwamba katika maisha ya Ramadhan tunatakiwa kuwa wapole mno, tusizungumze maneno machafu. Tena akasema wa in shatamahu ahadun, hata kama mtu akaja akakutukana, wewe umefunga, amekuja mtu akakupa maneno machafu, akakuvunjia heshima yako, Uislamu hauja kufundisha kwamba na wewe urejeshe kwa kile alichokifanya, kwa sababu wewe umefunga. Uislamu unakuambia maisha yako yatakiwa ilazimiane na upole. Amekuja mtu amekutukana, amekuvunjia heshima, Mtume sallam asema falyaqul inni imruun saim, wewe watakiwa kusema tu kwamba mimi ni mtu ambaye nimefunga. Yani kauli yako iwe ni moja kwamba mimi nimefunga, Mahma ishtadda muharabatuhu, vyovyote itakavyokuwa vita vya mtu huyu aliyokujia, lakini jilazimishe Muislamu, usiwe mwepesi wa kurejesha tusi kwa tusi, mkono kwa mkono, la, bali Mtume amekufundisha ukiwa katika mwezi wa Ramadhani, jitahidi sana yanapotokeza mambo hayo kulazimiana na kauli kwamba inni mruun saim, mimi ni mtu ambaye nimefunga. Kisha Mtume akasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil misk. Na hii ni taslia, kiliwazo kwa wafungaji. Hakika ile harufu ambayo inapatikana katika kinywa cha Muislamu akiwa amefunga, ile harufu ambayo mara nyingi inakuwa ya kukera, basi Mtume asema atyabu inda Allahi min rihil misk, harufu ya kinywa cha mfungaji, harufu hiyo inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata harufu ya manukato ya miski. Walisaim, na Mtume asema walisaim farhatani, na mfungaji daiman ana furaha mbili. Idha aftara fariha bifitrih, atakapokuwa amefungua ameftari, basi anafurahi kwa ile iftari yake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, na pale ambapo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo masharti ya funga yamekamilika, akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, saumu yake ni yenye kuwa ni yenye kusalimika na makosa, basi Muislamu huyu atafurahi kwa ule ujira atakaolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la pili ambalo Muislamu atakiwa kulazimiana nalo katika mwezi wa Ramadhani ni kujitahidi kulazimiana na upole na utulivu katika hali ya kuwa amefunga. Thalithan, jambo la tatu ambalo linagusa maisha ya Muislamu katika mwezi wa Ramadhani, kathratul judi wal karam. Muislamu atakiwa kukithirisha ukarimu, utoaji. Ala sabili almithal, iftar as-saimin, kuwafuturisha watu ambao wamefunga, lakini sadaka mbalimbali. Haya ni maisha ambayo yatakiwa Muislamu ayaishi. Kuwa bakhili utakapokuwa bakhili, lakini inapoingia mwezi wa Ramadhani watakiwa kubadilisha mfumo wako wa matumizi yako na kuangalia kwamba kuna mafungu ambayo watakiwa kuyatoa au kukithirisha kuyatoa kwa ajili ya wengine, kutoa sadaka mbalimbali kwa watu ambao hawajiwezi, lakini pia kuwafuturisha Waislamu wafungaji, kama ilivyokuja katika hadithi, yule ambaye atakuwa amemfuturisha mtu aliyefunga atalipwa ujira sawa na yule ambaye amefunga. Lakini ujira huu haimaanishi kwamba atapunguziwa saumu yake yule ambaye amefuturishwa, la, atalipwa ujira sawa na funga yake, lakini yule aliyofuturisha, alofanya jambo hilo, atakuwa amechukua malipo sawa na mfungaji huyo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba katika mwezi wa Ramadhan tutatakiwa kuwa wakarimu mno, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika Sahihi al-Bukhari min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu, katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas, sahaba huyu mtukufu, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee, anatuhadithia hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan. Anatuambia kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, daima maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika maisha yake alikuwa ni mtu mkarimu mno, lakini wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, lakini alikuwa ukarimu wake unazidi mno pale ambapo anakuwa katika mwezi wa Ramadhan. Yani Mtume daiman alikuwa ni mtoaji wa sadaka, ni mtoaji kusaidia mafakiri, lakini Mtume huyu huyu alikuwa anazidisha utoaji mwingi pale ambapo yuko katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam maisha yake ilikuwa ni utoaji katika mwezi wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadhana fayudarisuhu alquran.
Pale ambapo alikuwa anatembelewa na malaika mtukufu Jibril, na alikuwa Jibril anamtembelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, fayudarisuhu alquran, amfanyisha mraja wa Quran, anamsomesha Quran. Fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadu bil khairi min rihi almursala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwepesi wa kuendea mambo ya kheri kuliko upepo ule ambao unatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja na bishara ya kheri. Maana ya hadithi hii kama ambavyo wanatupa tafsiri wanachuoni katika hadithi hii kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam a'dhamu nnasi karaman, alikuwa ni mtu ambaye anakuwa ni mkarimu mno. Wakana yakthuru karamuhu fi shahri Ramadhan, lakini mtume huyu ule ukarimu wake ulikuwa unazidi, unakuwa ni mkubwa akiwa katika mwezi wa Ramadhan. Haithu kana yu'ti ma yanbaghi liman yanbaghi, pindi ambapo mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatoa kile ambacho kinastahiki kutoa na kwa yule ambaye anastahiki kupewa. Yani ajib kwa Muislamu ambaye anaacha kumwangalia jirani yake ambaye pengine ana njaa, halafu akahangaika na watu wa mbali. La, lazima utoe kwa yule ambaye anastahiki. Yani futurisha watu ambao hawajiwezi ni aula zaidi kuliko kufuturisha marafiki ambao wanajiweza. Leo futari za Waislamu zimekuwa zina tabaka, yani mpaka katika kufuturisha Muislamu ana levo za watu wa kuwafuturisha. Hili ni jambo ambalo ni makosa katika sheria ya Kiislamu. Wapo Waislamu hawafuturu isipokuwa matajiri wenzake ndo ambao wanaona kwamba hawa wanastahiki kualikwa katika iftari yangu. Wapo Waislamu iftari zao zinahudhuriwa na watu wake wa karibu tu, watu wa mbali la, bali wengine watu wa nyumbani kwake tu, watu wa mtaani la. Hapana, hii ni fikra ambayo au ni mtazamo ambao wa kimakosa katika kufuturisha. Bali Muislamu atakuwa iftari yake iwe na sifa mbili. Kwanza, afuturishe wale ambao wanastahiki, mafakiri na wengineo, lakini awafutarishe iftari ambayo inastahiki mtu kufuturu akashiba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika mwezi huu anajitahidi kuwa ni mkarimu zaidi na kutoa kile ambacho kinastahiki na kwa yule ambaye anastahiki kupewa. Kwa hivyo Waislamu, huu ni wito kwamba tunapoenda kufuturisha tusiweke levo za watu, bali tufuturishe watu kulingamana na haja husika. Wakana Jibril yudarisuhu jamia alquran, na Jibril alikuwa akimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimfundisha Quran, akimsomesha, akimfanyia muraja wa Quran. Wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akram wa akthar ataan wa fi'lan lilkhair. Katika hali hizo mbili za kujiliwa na Jibril, lakini katika kuwa yuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, kana aktharu ataan, alikuwa ni mwingi wa kutoa mno sadaka, wa fi'lan lilkhair, alikuwa ni mwepesi sana katika kufanya mambo ya kheri, wa asra naf'an lilkhalq, na alikuwa ni mwepesi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo ni manufaa kwa watu, min rihi at-tayyiba allati yursiluha Allahu bilghaithi warahma. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anajitahidi kuwa ni mwepesi katika kuwanufaisha watu katika mwezi wa Ramadhan. Na hapa twachukua funzo kwamba katika mwezi wa Ramadhan Jibril alikuwa anamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfanisha mraja wa Qur'an, ikiwa ni wito kwamba maisha yako ndani ya Ramadhan yatakuwa kuwa ni maisha ya Qur'an, si maisha ya kuwa bize na kazi zako. Kuwa bize utakavyokuwa bize, lakini daiman zingatia, jiwekee ratiba Muislam kwamba kwa siku una kiwango maalumu cha kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani hii imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ni ansab zaidi katika kusomwa ndani ya mwezi wa Ramadhan.
Ajib kwa Muislamu ambaye atamaliza mwezi wa Ramadhan hata juzuu moja hajamaliza kuisoma. Sikwambii msahafu, sikwambii nusu msahafu, bali kuna Waislamu hata juzuu moja yawezekana asiisome. Muislamu huyu anaweza kuwa ni mwenye kupata hasara na kuto kunufaika na msimu huu wa kheri. Ndugu yangu Muislamu, maisha ndani ya mwezi wa Ramadhan yatakiwa kuwa ni maisha ambayo yamejipamba na sifa ya ukarimu, yamejipamba na sifa ya utoaji, yamejipamba na sifa ya kushikamana na ibada, yamejipamba na sifa ya kusoma Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha yule ambaye amediriki mwezi wa Ramadhan lakini anazembea katika ibada. Tarawih hasimami, Qur'ani hasomi, kufuturisha watu hana mpango napo, pamoja na kwamba ana uwezo. Sadaka hatoi, pamoja na kwamba ana uwezo wa kufanya hivyo. Muislamu huyu yeye amebaki kufunga tu na anaona kwamba hakuna ibada nyingine ambayo inaweza kumkuzia malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali yawezekana amefunga, lakini funga yake pia haijazingatia masharti ya funga, haijazingatia mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu huyu aweza akapata hasara katika funga yake, kama ilivyokuja katika hadithi, raghima anfu rajulin, ameangamia mtu ambaye adraka Ramadhan, ameidiriki Ramadhan katika umri wake, katika maisha yake, amejaliwa katika umri wake, ameidiriki Ramadhan. Inawezekana katika umri wako hii ni Ramadhani ya 10 au Ramadhani ya 20 kulingamana na umri wako, lakini kila Ramadhani yaja inaondoka, wewe husamehewi madhambi. Ramadhani inakuja mwanzo mwisho, inaondoka Ramadhani hiyo, falam yughfar lah, mtu huyo hajaingia katika wale ambao wamesamehewa, wameupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu Mtume anasema raghima anfu, ameangamia mtu huyu. Na ili aweze kufaulu ni lazima aishi katika kanuni ya Muislamu ambaye amefunga, azingatie masharti yale ya ibada ambayo anaifanya. Lakini akizembea katika hayo, kuna asilimia nyingi za Muislamu Ramadhani kuondoka, alafu akawa hajasamehewa madhambi yake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie funga zetu ziwe ni zenye kukubalika, ajalie funga zetu ziwe ni zenye kukubalika na kuwa na malipo ambayo ni timilifu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuwa ni wasomi wazuri wa Qur'ani na watu ambao tunanufaika na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu ambao tumesimama katika qiyam Ramadhan, kisimamo cha Ramadhani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu zile ambazo tunazifanya katika mwezi wa Ramadhan. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.